Madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa mara nyingine wameazimia kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga waliokuwa katika maeneo yasiyo rasmi ikiwemo kando ya barabara kuu ya Makambako Songea na eneo lililokuwa kituo cha mabasi Njombe mjini baada ya jaribio la kuwaondoa wiki iliyopita kushindikana. Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya tatu ya mwaka, madiwani hao wamesema uamuzi wa kufanya hivyo unalenga kuweka mji wa Njombe katika hali ya usafi pamoja na kuongeza mapato ya halmashauri kupitia masoko yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo.
Tutafanikiwa kweli? Lakini pia mimi nidhani angekuja na mawazo, kwa mfano kusema kule kwenye ile soko la Dodoma, sababu mzunguko wa watu ni mdogo, basi bajaji zote ziende zikawe kituo kule, daladala zote ziwe zinapita njia ile, LATRA nani, hebu anzisheni ruti ziwe zinapita kule ili watu wapate wafanye biashara. Lakini badala ya kutoa ushauri tunakatisha na tamaa. Mimi nawatie moyo wataalamu wetu wa halmashauri, maagizo mliotekeleza tuliagiza sisi madiwani kwamba wafanyabiashara wa barabarani wanaouza nyanya si nini barabarani waondoke. Haiwezekani kwa tunataka kuwa manispaa, makao makuu ya mkoa, kila mahali ni nyanya, vitunguu, nyanya, vitunguu. Ni sio mji gani huo? Ni manispaa gani ambayo itakuwa hivyo? Kwa nini sehemu zingine hazipo hivyo? Sehemu zingine huwezi kuona ndani wanauza si bidhaa za dukani, nje nyanya huwezi kuona, ni Njombe tu.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Kuna vyombo hapa vilitangaza. Sasa najiuliza, inawezekana ukawa na misuse of funds. Kusema zilitoka ofisi ya mkuu wa wilaya sielewi, lakini kamati ya fedha mnatakiwa kujua. Leo anasema hakushirikishwa. Lile tangazo lilitoa nani? Kwa sababu tumekuja kutekeleza tangazo baada ya mwezi mmoja na zaidi. Si ndio tulipokuja kukazia hukumu. Sasa leo inaonekana hakuna ushirikiano. Lakini ni kitu cha kawaida. Kabla mimi sijaondoka, kuna muda wataalamu walikubaliana kwenda kuwapeleka wa barabarani National House. Wale wakajiongeza wakakimbia kwa mkuu wa mkoa. Wakaitwa wataalamu, akaitwa na yeye. Na waliosaidia kuweka mazingira mazuri kusiwe na rushwa ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kilichotokea kwa ule sendeka kule, akakimbia akaruka. Akasema hayo maagizo yeye hajawaagiza.
Sisi wenzetu tulioko hapa mjini kwa maana ya tarafa ya Njombe mjini, kata ya Mji Mwema, Njombe mjini na Ramadhani, tunatafsiriwa kama sisi ndio tunaotoa hilo shinikizo, kitu ambacho si kweli. Hili ni agizo na ni maazimio ya vikao vya kamati mbalimbali na ni maagizo ya baraza la madiwani wote kama tunavyozungumza humu. Lakini kwa mji wetu huu, kama tutaendesha mambo kweli kwa tamthilia hizi zinazochezwa, hakuna jambo lolote nataka niwathibitishie tutakalowaambia wananchi waweze kutuelewa.
Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, msimamo wetu uwe pale pale, kwa sababu tumewekeza hela nyingi sana kwenye soko, na inaonyesha kama wale ambao walikuwa wanatolewa walikuwa hawana mwelekeo waende wapi. Wakati mikutano imefanyika ya kuelekeza wapi wanatakiwa kwenda, wameonyeshwa na wamekubali, lakini leo imeonekana kama ni kitu ambacho kwao ni kigeni. Sasa mimi naomba tuendelee kuwa na msimamo huo huo, tuendelee kuwa pamoja na watendaji. Ni lazima tujue kwamba mwisho wa yote wanatakiwa wote waondoke.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Illuminata Mwenda pamoja na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana Romanus Mayemba wamesema kuwa kabla ya kuwaondoa ili kuepusha migongano ya kiutawala watawasiliana na mamlaka nyingine ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Njombe.
Kuhusu swala la usafi wa mji, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu kwamba tuendelee tu na utaratibu wetu, lakini tutajipanga vizuri zaidi. Tutachukua maagizo yenu ambayo nyinyi mnatupa yale maagizo, tutayapeleka kwa viongozi, tutarudi tuseme haya hayakukubaliwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba au yamekubaliwa au hayakukubaliwa, tutakuwa tuna.
Pia kamati ya mpango miji kupitia kikao chake cha mwezi Januari nayo ilitoa azimio kama hili. Aidha, vikao mbalimbali na wafanyabiashara wenyewe Vimefanyika kwa lengo la kuwashauri na kuwapanga vizuri juu ya kutatua suala hili sambamba na kukubaliana mahali salama pa kwenda kufanyia biashara. Lakini pia matangazo mbalimbali yalitolewa kuwataka wafanyabiashara kwenda kufanya biashara kwenye maeneo ambayo ni rafiki kiafya na kiusalama zaidi. Lakini kubwa zaidi, tujifunze kwenye miji ya wenzetu hali ilivyo na nini kinafanyika katika kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanatii na kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira. Haya yote ni yetu sisi sote na tunapaswa kuyabeba na kuyafanyia kazi. Sitaki kuamini kwamba tumeshindwa, ila natambua kuwa bado tunayo nafasi ya kukaa na kutafakari ya juu ya nini kifanyike ili kufikia mwafaka ulio sahihi kwa mustakabali wa halmashauri yetu.
Akitoa salamu za serikali, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri amesema kuwa aliwaamuru wafanyabiashara kuendelea na biashara hapo Aprili 20 baada ya halmashauri kuwaondoa kwa kuhamisha meza za biashara huku ofisi yake ikiwa haijashirikishwa.
Kwa idara anachomoka asema baraza limesema. Ukimuuliza mkurugenzi anasema mimi sijui. Kwa idara anasema mimi nimeshikia na kamati. Kamaka ukiuliza kamaka inasema sijui. Sasa hatuwezi kwenda. Tukitengeneza uongozi wa kambare hatuwezi kwenda. Ninaomba tuhakikishe kwamba tunafuata taratibu. Tunafuata taratibu. Huwezi kuzuka unakwenda unambebea mtu meza yake ya biashara, unaitupa mahali pasipoeleweka. Asubuhi unasema nimetekeleza maagizo ya baraza. Hiyo sikubaliani. Mpaka kesho sikubaliani. Takuwa wa mwisho mimi kuinua mikono yangu juu. Siwezi kukubaliana. Maelekezo yapo. Tutawatoa watu kutoka kwenye eneo la kazi, tutapeleka kwenye eneo la kazi. Tamuondoa kwenye barabara, utamwambia fanyie wapi biashara? Hautamuondoa kwenda kumtupa shuleni. Hautamuondoa kwenda kumtoa mahali barabarani tu, unamuondoa kwenye barabara kubwa ya TANROADS, unamweka kwenye barabara ya TARURA. Ndio nini sasa? Umefanya nini? Kule ndiye akakae afanye biashara? Hawezi kufanya, lakini umemuondoaje? Meza yake umeivunja, vitu vyake umeviharibu. Nani anapenda kuharibiwa maisha? Tusiharibu maisha ya wengine, bali tuwahamishe kwa maelewano, kuwaweka eneo lingine. Wakaidi wachache ambao hawaelewi, tutatafuta namna ya kushughulika nao. Lakini hapa ni makao makuu ya mkoa. Mambo mengine hata mkuu wa wilaya haamui peke yake, lazima arudi akapate ridhaa ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ukiruka tu, mimi nasema jambo hili mkuu wa mkoa alijui, mimi silikubali.